Wako kututazama leo ikiwa ni 24 tarehe mwezi wa 10 2023 bana, ni mchezo wa marudiano African Football League kati ya Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly ya Misri, na mchezo unachezwa kule Cairo, Misri majira ya saa 11 kamili. Kumbuka sijapishana nao majira, kwa hiyo mchezo utapigwa saa 11. Na hapa bwana, mimi nina kikosi, ni mchezo wa marudiano na leo atakayeshinda basi atakuwa ameingia hatua ya nusu fainali. Huu ni mchezo wa pili hatua ya robo fainali. Kumbuka ni timu nane. Kwa hiyo kutoka studio za Talent TV bwana, hapa tuna kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambapo kama kawaida golini yupo Ali Salim, labda tu nikisome kama hivyo, yupo Ali Salim, lakini Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Henock Inonga, Che Malone, Sadio Kanouté, lakini pia Ngoma, Kibu Dennis, John Bocco leo ameanza, lakini pia Saido Ntibazonkiza na Chama. Kwa upande wa substitution namwona yupo Ayub, lakini pia yupo Kennedy Juma, yupo Kazi Israel, Patrick Mwenda, Duchu Hamis, lakini pia Mzamiru, Luis Miquissone, Moses Phiri, Onana Baleke na Chilunda. Hicho ndio kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambacho leo kitaanza kwenye mchezo huo wa marudiano hatua ya robo fainali. Kumbuka mchezo wa kwanza kwenye dimba la Benjamin Mkapa, timu zote mbili ziliweza kutoshana nguvu kwa magoli 2-2, Simba akitoka nyuma kwa goli moja, lakini pia anakufanikiwa kuongeza, lakini baadaye dakika ya tatu kama sio hivyo, 63 goli lile likaweza kurudi. Kwa hiyo mchezo ulikamilika ama ulitamatika kwa magoli 2-2. Leo vipi mnyama atafanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali? Maana tunaona TP Mazembe kule, lakini pia Wydad naye yuko vizuri, lakini pia kwa upande wa Mamelodi nao wako vizuri. Nani atamfuata mwenzake huko na itakuwaje? Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba fanya hivyo, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote Instagram, Facebook, lakini pia pale TikTok unaweza kunipata kwa jina moja tu ambalo ni Ali Mshana. Ukinisearch pia Mshana OG itakuwa ni bomba kabisa. Nyuma kamera yupo Empo Cham, mmoja kati ya watu ambao wanahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa bomba. Bwana, tukutane baada ya dakika 90 tuangalie mambo ni aje. Asante na kwa heri.